2:32, msikilizaji, tunarejelea patanisho ambapo nitampigia tena yule ndugu yetu Bwana Charles aweze kutueleza masabu yake na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo kitengo cha patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Sababu hapo awali alikuwa mahali kulikuwa na kelele sana, kwa hivyo hatungeweza kupatana vizuri. Kwa hivyo Bwana Charles, I hope umepata karumi hivi ama kakona hivi mahali hakuna kelele ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo. Halo Bwana Charles.
Yes.
Umeingia mahali eh?
Sasa bado niko hakuna kelele.
Sasa nakupata vizuri eh? Sasa Bwana Charles unasema ati mke wako alifanya nini?
Sasa nilienda hivyo, nilikuja tukaelewana, yeye anafanya kazi.
Hebu anza upya. Muliamua
Yeye anafanya kazi
mke wako anafanya kazi
na nikamwambia mahitaji ya nyumba,
Na wewe unafanya nini?
mimi ni jua kali, nafanya kazi bado.
Wewe ni mtu wa jua kali.
Sasa mimi nilikuwa nalipa mfanyikazi wa nyumbani na sukuma maisha ya nyumbani na nalipa nyumba Nairobi, unaona? Sasa yeye asimamie chakula peke yake.
Mlikuwa mmesikizana hivyo.
Tulikuwa tumeelewana hivyo. Sasa vyenye sijui ni vyenye tulipatanga mtoto ama shida ilikuwanga lini? Juu sasa ile siku ya kukozana, sikukosana na yeye. Nilikosana na mfanyikazi ndiye alikuwa na ile heshima ndogo, ananitusi, yani anafanya vitu za madharau, ni kama ameambiwa nitusi. Nikamkonga silabu mbili.
Ukampiga.
Nikampiga silabu mbili.
Huyu mfanyikazi wa nyumbani alikuwa wa kike ama wa kiume?
Wa kike mwenye huku Nairobi. Sasa sijui ile kumchapa mimi nikaenda job, kutoka job hata sikujua kama amesema nimemgonga. Kesho yake ye alinipigia simu, nikapata bibi yangu akiwa kazi akanipigia simu.
Nani alikupigia simu?
Akaniambia sasa ni kama ameshatosheka na mimi. Sasa mimi nikakuja kwa nyumba, kukuja kwa nyumba sikumpata kwa nyumba. Nikampigia simu hakushika, nikamtumia text. Alikuwa kwa jirani. Sasa akakuja na jirani. Penye alikuja na jirani tukaongea. Sasa nikasikia akisema sinunuangi chakula kwa hiyo nyumba. Sasa hata sikuambia jirani nini. Nikamwambia kama sinunuangi chakula ni sawa, haina shida, nitaanza kununua. Sijui ni venye alikuwa amepata mwingine ama ni nini. Hata tukiongea hivyo tukaelewana. Sasa jirani yeye akaenda kwake. Sasa kesho yake akaanza kuvula. Sasa hatuongei kwa nyumba wiki moja. Nikaita mamake na mamangu. Penye walikuja mamake akasema anataka kwanza tuachane, kila mtu aishi peke yake, kila mtu aishi peke yake.
Mama yake akasema hivyo.
Mamake akasema hivi, akaulizwa kwa nini ni mamangu juu nimemlipia mali. Sasa akajaribu kupembelezwa wakakataa. Ikashindikana.
Alafu
Sasa kesho yake ilikuwa siku ya tatu. Wakachukua kila kitu wakahama.
Wakaenda zao.
Wakaenda zao.
Na ni miezi 5 iliyopita. Kutoka siku hiyo hamjaongea naye tena.
Kuongea tunaongea kwa message peke yake.
Mnasema na nini?
Yaani nikijaribu kumpembeleza ananiambia nikoje, nikoje, nikoje. Nafikiria sasa yeye anapiganga simu akitaka kuongea na mtoto.
Wewe ndio ulibaki na mtoto. Mtoto wa miaka mingapi?
Ako na miaka 4.
Mlisikizana kwamba wewe ubaki na mtoto?
Mimi nilimwambia mtoto wangu hawezi enda mahali.
Oh, wewe ndio uliamua ubaki na mtoto.
Juu sijamfukuza
Ni mtoto wa kike ama kiume?
kijana kiume.
Lakini sasa ndugu yangu, unajua mtoto anahitaji mama katika huu umri. Huu ni umri mdogo sana.
Unajua Gidi, kuna mtu sijamfukuza, unaona? Na nataka kuenda. Sasa unakubali mtoto wako aende nje?
Kwa hivyo ulikataa ubaki na mtoto.
Nibaki na mtoto.
Lakini unajua akienda mahakamani anaweza shinda hiyo kesi ndugu yangu, na unyang'anywe mtoto.
Alishaenda.
Lazima alishaenda mahakamani.
Alishaenda kwa nini, kwa watoto. Sasa kuko na ile barua alipewa tuandikane. Ikuwe namchukua akifunga shule.
Ah.
Nikulipie, akakataa.
Oh, yeye alikataa huo mpango.
Yeye akakataa hiyo mpango.
Okay, kwa hivyo wewe sasa unataka kurudiana na yeye.
Mimi nataka kuomba msamaha turudiane.
Muendelee maisha kama bibi na bwana, eh? Lakini yeye bado ameshikilia kwamba hataki.
Unajua sijajua, sijui ni kama ameshaolewa ama nini, nataka kujua.
Hiyo ndio nataka kujua. Haya, una miaka mingapi?
Mimi niko na 33.
Na yeye?
32.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Niko na miaka hii ndio ya 6.
Miaka 6. Okay, shikilia hapo ndugu yangu, tunampigia simu baadaye. Kipindi kiwa ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi ambacho huja kwako kila siku ya wiki kuanzia saa 12 mpaka mwendo wa saa 4. Tuko kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu Bwana Charles, ambaye ametueleza masaibu yake pale.
Charles.
Anasema alikosana na mke wake kwa sababu ya mambo ya, nafikiri kwamba mambo ya Si chakula mambo ya labda kugawana mamlaka si mamlaka lakini kugawana shughuli pale nyumbani, kwa sababu walikuwa wamesikizana kwamba yeye atakuwa analipa rent na pia kulipa mfanyikazi, na mke wake ilikuwa alipie, ashughulikie mambo ya chakula.
Chakula.
Lakini inaonekana kwamba baadaye walitofautiana, na huyu mwanadada walipokuwa akizungumza pale akasema huyu jamaa ashughulikii mambo ya chakula. Sasa bwana Charles anashangaa, tulisikizana kwamba wewe ndio unanunua chakula, sasa itakuwaje tena? Lakini yeye anasema alikubali tu na akasema ataanza kununua chakula. Lakini wakati huo inaonekana kwamba huenda mke wake alikuwa na msimamo tofauti, na wakaleta wazazi wao wakazungumza pale, na uamuzi kutolewa kwamba wawachane, na ndiposa wakawachana pale. Licha ya yote, huyu jamaa anasema bado anataka kurudiana na huyu mwanadada. Haya, wacha nipige mwanadada simu nisikie
Please enter your complete PIN number.
naye anasemaje, ili tuone kama kuna uwezekano wa hawa wawili kurudiana, na hilo ndio lengo la patanisho.
Patanisho.
Okay, mwanadada amesema anaitwa Kamanthe, kwa hivyo ningependa ashike simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa kidogo.
Hello.
Halo, Bi Kamanthe.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, labda yako.
Mimi niko salama sana.
Ehe.
Unajua nani anakupigia simu?
Hello.
Ah, simfahamu.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo.
Ehe. Ehe.
Si unajua Radio Jambo? Na umewahi kusikiza patanisho? Halo Bi Kamanthe.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Mwanadada alikuwa ameanza na sauti nzuri, lakini baada ya kusikiza ni patanisho, sauti ikageuka, akashtuka na akakata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo labda sasa anajifikiria, anashangaa nani huyu amenipeleka Radio Jambo? Nani huyu anafikiria fikiria? Anyway, Bwana Charles.
Yes.
Wewe umesikia sauti ya mke wako?
Nimesikia.
Hiyo ni sauti yake, eh? Na amekata simu mara moja, inaonekana kwamba huenda ameshtuka kwamba yuko patanisho. Na unafikiria ataongea kweli?
Naweza ongea.
Are you sure?
Labda alikuwa ndani mahali kuna watu akatoka.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu Bwana Charles, ongea kwa sauti, wasemaje?
Labda alikuwa mahali kuna watu akatoka nje.
Haya, wacha nijaribu tena. Hii kazi tumeizoea, tunaifanya kila siku, kwa hivyo tunapambana nalo.
Inahitaji uvumilivu.
Please enter your complete PIN number.
Acha tujaribu tena kumpata Bi Kamanthe, tusikie kama ataweza kupokea simu yetu ili tuweze kuzungumza tena. Patanisho ni kuvumilia, na utamu wa patanisho ni kusikiza yote, kwa sababu huwa na mambo mara simu imekatwa, mara imeshikwa, mara Alo, alo, alo Bi Kamanthe. Hello. Alo Bi Kamanthe, unanipata? Hello.
Ametuwekea gia. Hiyo ni
Halo? Bi Kamanthe, unanipata? Hiyo ni shida ya simu ama nimewekewa punda? Hiyo ni sauti ya simu.
Sijawahi kusikia. Ai.
Wacha nijaribu tena kwa sababu hiyo sauti sijaisikia. Labda ni tatizo ya simu kwa sababu unajua wakati mwingine mambo ya network.
Ai.
Are you sure ama ameniwekea kitu?
Labda ametuwekea kitu jamani, hebu jaribu tena.
Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Yaani mambo huu sisi huwa tunapitia hapa patanisho nakwambia. Ingekuwa una roho uga give up.
Una roho. Da.
Lakini wacha tupambane tuone, na ikiwa Bi Kamanthe ananisikiza ningeomba tuzungumze kidogo tu tafadhali.
The number is currently busy.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then
Number is busy, wacha nijaribu kwa mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Hapa ni kupambana ndugu yangu ama dadangu ambaye ananisikiza. Hapa ni kupambana. Patanisho ni mapambano. Mpaka tuone kama tunaweza waleta wawili ambao wamekosana wasikizane na kisha warudiane. Kwa hivyo ni kung'ang'ana tu kidogo. Ikishindikana pia tunakubali.
The number is currently busy.
Okay. Haya.
Please enter the number.
Huyu mwanadada sidhani kama yuko tayari kuzungumza. Bwana Charles, eh?
Yes.
Sidhani kama mke wako ataweza kuzungumza nasi kwa sababu tumempigia simu, simu ina gwaragwara kidogo, alafu kisha baadaye inatuambia number is busy. Lakini wacha nikuulize Charles, eh?
Yes.
Ikiwa huyu mke wako ashatoa uamuzi, ashatoa uamuzi kwamba akutaki tena, mbona ung'ang'ane ndugu yangu upambane na yeye, si utafute mwanamke mwingine?
Unajua vipi? Yenye sasa tafuta mwingine niambie wapi.
Kwani una umri gani? Umesema uko na miaka ngapi? 30 na ngapi? 2.
33.
33, you are still young my friend. Kuna wanadada wengi ambao wako 25, 26 ambao unaweza wapata ndugu yangu bana.
Ya mtoto tezeka
Kwani mtoto atateseka namna gani? Si unapata mwanamke ambaye anaweza shughulikia huyo mtoto? Na huyo mtoto pia bado ako na mamake.
ni ngumu sana.
Ni ngumu namna gani ndugu yangu bana?
Unajua sasa nikitafuta mwingine sasa nitakuwa nimeoa ndugu wawili.
Ni kama utakuwa umeoa wawili.
Juu hiyo lazima pia atakuwa nishamlipia mali.
Lakini okay, hamjaanza process ya divorce. Hamjaanza hilo. Okay, lakini vile anazungumza, vile ana BF ni kama ashaamua, na unasema pia hata wazazi wake walisema muachane.
Mamake alikuja akasema hivyo.
Mamake alisema muachane. Na wamerudisha mali yenu?
Hakuna.
Hawajarudisha. Okay, kwa hivyo wewe bado unashikilia yule mke wako. Lakini kama amekwambia yeye hakutaki, ndugu yangu, unafanya namna gani? Kwa sababu unajua huwezi lazimisha pia.
Sasa nilikuwa nataka kuongea na yeye. Nijue msimamo wake ni gani. Kama sasa yeye ashaolewa ama ashaamua hivyo, nijue sasa nijipange.
Na wewe umefanya uchunguzi wako ukajua yuko single bado peke yake.
Sijafanya hata moja juu nikifuatilia itaniumiza moyo.
O, itakuumiza roho, hutaki kusikia. Unataka kuisikia tu kupitia Radio Jambo. Kwa sababu hata hapa Radio Jambo ukiambiwa itakuvunja moyo bado.
Akiniambia unajua ni tena kizia niambia, lakini ile ya kuambiwa kando hiyo itanisaidia.
Haya, shikilia, najaribu mara ya mwisho. Ikishindikana itabidi nipatie wana Jambo nafasi ya kusaidia, eh?
Sawa.
Haya, najaribu mara ya mwisho kumpigia huyu mwanadada ambaye ni Bi Kamanthe. Tuweze, na wale ambao wananipigia simu tafadhali kaeni kando kwanza kidogo nimalizane na patanisho jamani.
Naona vile tuko busy.
Tuko busy hapa.
Please enter your complete PIN number.
Sasa jamaa unapiga simu hapa na sisi tuko patanisho. Naona vile tunawekewa hata sauti ya punda hapa Radio Jambo. Mnadhani patanisho ni mchezo bana. Hapa ni kazi nakwambia. Tunang'ang'ana, tunapambana hapa ili tuweze kuleta wawili ambao wamekosana waweze kusikizana na waweze kurudiana. Kwa hivyo Bi Kamanthe, nakupigia mara nyingine tena, tafadhali shika simu Amekata.
The number is currently busy.
Okay.
Please enter the
Hiyo amekata. Kwa hivyo Bwana Charles itabidi ujipange sasa. Bwana Charles, itabidi sasa tupatie na jambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Yes.
Amekataa kushika simu
Kabisa.
kabisa.
Na sasa kama wewe unaweza saidia mtu aje?
Si ndio maana nataka kufungua line za simu ili wanajambo wakusaidie. We sikiza vile wanajambo wanasema, alafu kague kague uone ni gani unaweza fanya ama ni gani huwezi fanya eh? Haya basi, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa.
Yeah.